Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nasta'inuka wa nastahdika wa nastaghfiruka wa nu'minu bika.
Ya, tuko hapa kwenye kituo hiki cha watoto yatima na tunamshukuru Mungu kwa namna ambavyo tumekuwa pamoja nao siku ya leo. Tumejifunza mambo kadhaa kutoka kwao, lakini sisi kwa kuunganika pamoja na wenzetu Waislamu, kanisa la Waadventista wa Sabato, lakini pamoja na wenzetu Waislamu, tumekaa pamoja na tukaona kwamba hili jambo kuna umuhimu wa kulifanya wakati huu kwa ajili ya kuwaona watoto hawa. Na hivyo basi tukapata nafasi hiyo na wakatukaribisha na tumefika hapa. Ni ukweli kwamba tumefurahi kuwa pamoja nao siku ya leo. Labda tu niweze kutoa wito kwa makanisa mengine na taasisi nyingine kwamba wakati kama huu ama wakati mwingine wowote ambao hata si wakati wa mwezi mtukufu, tuna uwezo wa kupata nafasi hiyo ya kuja na kutoa misaada kwa watoto hawa. Tumegundua changamoto nyingi ambazo shehe ametueleza hapa ambazo zinawakumba watoto hawa. Kwa hiyo tunafikiria kwamba baadaye tutakuwa na muda tena wa kuja kuona watoto hawa na kuweza kuwasaidia. Hivyo nipende kutoa wito kwa makanisa pamoja na taasisi nyingine zote, ikiwezekana tukipata nafasi kwa kile Mungu ambacho ametubariki, basi tuweze kuja kushiriki pamoja na watoto hawa.
Unapokilimiwa na wewe rudisha takrima. Futari hiyo mnofuturu imedhaminiwa na ndugu zetu wa Adventisti wa Sabato kwa kushirikiana na viongozi wa dini ya Kiislamu, ofisi ya Sheikh wa mkoa, ndiyo wamefanya hiko. Na sio nyinyi tu, wamekwenda magereza na bado watakwenda sehemu zingine katika kuunga mkono ibada hii ya mwezi wa Ramadhani ambacho Waislamu tuko katika kufunga. Wao kama hilo wanathamini ibada ambayo inaongozwa na Waislamu, wanaamini ibada yote imeamrishwa na Mungu. Hiko ndicho wanachokiamini, ndio maana wamefanya. Ingekuwa hawakiamini wasingetoa hiko alichokitoa. Kidogo kiwe wingi, nyinyi mkubali kwamba kimetoka kwa Mungu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, kazi yangu hii nimeanza toka 2012 na mpaka sasa hivi niko na hawa watoto nawalea. Ni kazi yangu ambayo nimetiania toka niko na umri mdogo miaka 13. Baada ya mimi kuachwa na mama yangu nikaadhimia nitakuwa mama kule watoto wa watu. Namshukuru Mwenyezi Mungu ameweza kunijalia kuweza kuwalea hawa watoto. Na mpaka sasa naendelea kuwalea. Kwa wapo wanaosoma sekondari na wapo wanaosoma shule ya msingi. Na nimeamua kuwalea kwa sababu ni katika miongoni mwa ibada. Na nakaa nao kama sehemu ya familia yangu. Kwa sababu hapa ninapokaa nao mimi ndio nyumbani kwangu. Na ndio maana nimekuja jikoni mwenyewe napika kwa sababu hapa ndio nyumbani kwangu. Kwa hiyo naishi nao kama sehemu ya familia yangu. Mimi kama mama, wanakwenda shuleni wanarudi hapa kama mama yao. Namshukuru Mungu katika hilo. Na pia nipende tu kuwapongeza ndugu zetu hawa walioweza kuja kuwafutarisha watoto, kuwaletea sadaka yao. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Na Mwenyezi Mungu awaongoze katika kheri. Kwa sababu yatima hajapigwa nembo, analelewa na mtu mmoja. Kila mwanadamu ana wajibu wa kulea yatima. Haijalishi ni kiongozi wa serikali, haijalishi ni rais, haijalishi ni mwanajeshi, haijalishi imani yoyote. Kila mwanadamu ana wajibu wa kulea yatima. Kwa hivyo mimi nimekaa nao hapa hawa mayatima, na wewe ukiwaletea sabuni, ukija kuwasalimia, ukija kuwatembelea, kuwaletea chakula, kila mtu ana play part yake. Kwa sababu mimi nime play part yangu ya kukaa nao, naona play part yako ya kuwaletea sabuni, kuwaletea chakula kama hivyo. Wana enjoy, wanafurahi. Kwa hivyo mimi nipende kuwapongeza sana ndugu zetu hawa kwa kuja kuwaletea watoto chakula. Watoto wamekula, wamefurahi, wameenjoy.
Kwa tukio lililofanyika hapa leo kwa kupitia kanisa la ndugu zetu wa Sabato limenifurahisha sana. Mwenyezi Mungu awabariki.